Jesus said, "Do not fear, it is me." Peter, with a lot of boldness, asked Jesus, "If it is you, allow me to also walk on the water." And Jesus says, "Yes, Peter, come." Sasa Peter hakumalizia hapo. Alipoambiwa njoo, angekuwa na sababu ya kuogopa, but he put his faith in action. Akashuka kwenye boti, akaanza kutembea. Praise be to God. So Peter was bold, but he was not only bold in faith, but again he put that faith in action. Friends, we have leaders today who are very bold, very bold. Bana, wewe mgeukie jirani, mwambie wewe ni mjasiri sana. Bwana Yesu asifiwe. You're very bold. Lakini mwambie tena, pamoja na ujasiri, ondoa hako kauoga kidogo. Maana uoga ndio unatumaliza sisi. Hofu. You are bold, yes, but again you cannot put that boldness in action. Yaani unapata kuna viongozi ni wazuri sana kuongea kwa chini kwa chini, but when it comes to reality, kila mmoja anachukua backseat. Hakuna mtu yuko tayari kusimama afunge paka kengele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikushukuru sana our deputy president, wewe ni mtu jasiri. Anapenda kwamba wewe ni mtu wa ukweli. Ukisimama kuongea, yani wewe unapasua tu ukweli pasipo kuogopa. You know when you started, you started like, mimi ni mtoto ya Mau Mau. Anajua Mau Mau hawaogopagi. And I love your courage. I love your boldness. Yes, saa zingine hata mimi nikiangalia ukisimama ukiongea nasema kumbe hata mimi naweza kuongea. Kwani iko nini? Kama naibu rais ameongea, hata mimi napata nguvu ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Now friends, kuna mtu anakungoja wewe uchukue hatua ya imani, uonyeshe ujasiri wako, utie katika matendo, ili naye apate nguvu za kusimama. Jina la Bwana lisifiwe. Put your boldness in faith, mix it with action, and you will see how influential and how effective you will be. Praise be to God. Unajua saa zingine watu wajasiri wapendwagi sana. Yaani watu wa kuongea ukweli saa zingine ni watu wa kutengwa tengwa. That's why I want to encourage you. I know saa zingine tunasoma tunasikia. Mimi nikutie tu moyo, soldier on. Soldier on na usiogope, kwa sababu wewe unasimama kutetea haki za wanyonge na haki za Wakenya. Simama imara na usimamie haki. Bwana Yesu asifiwe. You see, when Peter stepped on the water, hata wakati maji yalipomzidi na akajikuta anazama, alimlilia Yesu na Yesu akamshika mkono. Let me encourage someone today that usiogope. Najua ukianza kuna watu watakutenga, wengine watakuona huna maana, wengine watakuona na huyu naye ametokea wapi. But God will always be there to hold your hand na kurudishe kwa boti ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Peter teaches us that great leadership requires courage. Great leadership requires willingness to take risks. You cannot be a leader if you're not ready to take risks. You have to be bold and courageous and willing. Si ulazimishwe, hapana. Be willing to take that risk for the sake of the people you lead. And have the ability to trust in God's power even in the face of great adversity. We are living in a world, in a nation where adversity comes each and every day, but we can trust in the power of the living God. We can trust in the ability of our God to take us safe through the adversity that we face every day. Number three, learning from mistakes. A good leader will always learn from mistakes. And we shall look at the case study of Peter's denial and restoration. One of the most Well-known moments in Peter is Peter's denial of Jesus three good times in one night, as foretold by Jesus himself in Matthew 26, verse 34. However, Peter's story doesn't end with failure. That is one thing that really encourages me. That the story of Peter doesn't failure. Amen. So mwambie, angalia story yako isiishie na kushindwa. Yaani nikisema hivi nasemaje? There are times you will fail. But don't allow your life to end in failure. We have leaders today who were leaders before and they are living very miserable lives today. Kwa nini? Kwa sababu hawakujifunza kutokana na makosa yao. Bwana Yesu asifiwe. Peter experiences the transformative power of forgiveness and restoration when Jesus himself reinstates him and entrusts him with the greatest task on earth of shepherding his flock. Imagine, even after failing three times, Jesus still comes to Peter and asks him, "Peter, son of Jonah, do you love me?" And Peter says, "Yes." He asks him three times. And at every end of the statement, Jesus says, "Feed my flock." Sasa saa zingine najiuliza, yani Petero huyu aliyekuwa na madhaifu mengi, aliyekuwa na manyonge mengi, aliyeshindwa mara nyingi, is the same person anakuwa entrusted na kanisa zima ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because Peter was ready to accept his mistakes and to seek for forgiveness. Shida ya viongozi leo, wanaume, tuko na wanaume hapa kanisani, wanaume, acha nianze na nyinyi, ninamaliza tu. Yaani shida ya viongozi, maana sisi wanaume ni viongozi wapi? Nyumbani kwetu. Utapata mwanaume amekosea, lakini kukubali hayo makosa mpaka aseme nimekosa, ni kweli, naomba unisamehe, shida. Juzi tulikuwa kwa gari, mwanaume mmoja nikasikia akisema, siku moja alikuwa anatembea na mkewe kwa gari, yeye anaendesha gari, mkewe ameketi kwa kiti cha passenger. Wakafika mahali kukapita mwanamke mwingine no, alikuwa ameketi mzuri. Yule mke akamwona kwanza, halafu mume naye akatupa jicho. Akitupa jicho likashikana na mkewe. Mke akamuuliza, mbona unamwangalia huyu? Bana anakula kwako. Sasa mwanaume badala akubali tu makosa, akawa mkali. Sema sasa huyu anakaa vipi kwa barabara namna hii? Wewe mkwanza ulikuwa unaangalia nini? Si hata umeangalia. Na ukawa ugomvi. Akawa mkali mpaka ikabidi mama ashuke chini anyamaze ili akubali afanye nini? How many times have you left problems in your family unsolved simply because of nakubali yaishe? So kwa nyumba kuna mashida.